Raia mmoja wa Ufaransa amefariki baada ya kugongwa na gari ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi kwenye msafara wa magari ya Rais William Ruto katika ziara yake ya maeneo bunge ya Kibra na Lang'ata. Raia huyo ambaye hajatambuliwa jina alifariki papo hapo. Haya yanajiri huku vurugu zikishuhudiwa katika shule ya msingi ya Ayani, maafisa wa polisi wakikabiliana na vijana waliotaka kuingia kwenye uga wa shule hiyo alikokuwa rais.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hiki ni kifo cha mzungu ambaye aliweza kuuliwa na msafara ya President Ruto uko Ngong Road. Ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba President Ruto na hizo gari zake, my friend, walikuwa wanaenda mwendo wa kasi sana, na kuna huyu mzungu ambaye alikuwa ana cross zebra crossing, alafu my friend, one of the convoy za President Ruto zikapita na yeye vibaya sana. Watu walimuonea kwa hewa, kumbe kwenda kuangalia wakakuta ni mzungu, na hiyo gari yenye ilimgonga haikusimama, iliendelea. Unaona? So sasa hivi guys, watu wanashindwa ni nini kinaendelea, mbona hiyo gari haingesimama baada ya kugonga abiria ama baada ya kugonga mwananchi wake, kwa sababu huyo alikuwa ni president na huyu ndio mtu ambaye anaangalia sheria ama anazingatia sheria na anafaa pia kufuata sheria jinsi ambavyo inasema. Lakini hit and run kwa president, wacha nikuambie ladies and gentlemen, ni kitu mbaya. Even though pia huenda ikawa labda kama angesimama labda angepigwa ama na hiyo gari labda ingechomwa na mob justice. Kwa upande mwingine tunaelewa, lakini langu tu nimekuja hapa ili niweze kuwapatia hizo updates zenye zili happen guys. Ni uchungu sana. Inasemekana ya kwamba huyu mzungu mahali aligongewa ni karibu na Adams Arcade, unaona, na alikuwa anavuka kwa zebra crossing. Karibu na hiyo zebra crossing guys, kuna Greenhouse Mall, kuna Greenhouse, kuna mall fulani hapo hivyo inaitwa Greenhouse. So iko hapo karibu. So ni kama alikuwa ametoka kwa mall ama alikuwa anaelekea kwa mall, unaona, before akumbane na nini, na mauti yake. Na wakazi ama watu ambao waliweza kukua pale wakati aligongwa, walimbeba wakampeleka kando ya barabara guys, na walipo mfanyia examine guys, alifariki, unaona. So alilast muda mfupi sana, kisha akakata roho, unaona. So mimi nauliza guys, nauliza ni nini kinaendelea Kenya? Watu wengi wanasema ya kwamba huyo mtu huenda ikawa alitolewa kafara na President Ruto, kwa sababu wakati huu ni wakati mgumu sana, watu wanakufa kufa tu kiholela holela nchini Kenya. So huenda ikawa labda huyo mzungu alikuwa anafaa amwage damu ili kuweza kuplease presidency ya huyu President Ruto, kwa sababu President Ruto sasa hivi amekumbwa na mambo mengi sana. Lakini sasa hivi nimeona guys, baada ya kushikana na Raila Odinga, sasa hivi President Ruto amependwa mpaka na maskini, hata kama hawafanyii kazi, lakini ameshikana na maskini, unaona. Sasa hivi washagawana mamlaka na President Ruto. Sasa watu wa mlima sasa ndio wako against nani? Wako against Ruto. Lakini kabila zingine zote, wale watu wenye walikuwa wanapinga uongozi wa Ruto, wote sasa wako upande wa Ruto. Sasa Ruto chochote chenye anasema, hata kama ni upuzi, hata kama ni chapati, my friend, wanashangilia tu. Hawa watu wamechoka kukaa kwa opposition, wanasema Ruto, as long as uko na Raila Odinga, wewe ongoza, unaweza tawala milele. The reason why wanasema hivi ni kwa sababu guys, Ruto amegawana mamlaka na Raila Odinga, na hiyo madaraka amegawana na yeye, sio kama wakati wa Kibaki na Raila. Hii madaraka ni ya 50-50. Inasemekana Raila chochote chenye anaambia Ruto afanye, Ruto anafanya. So zile pesa Raila angetengeneza wakati angekuwa president, that is kama angechaguliwanga wakati walisimamanga na Martha Karua, hata sasa hivi akitaka kufanya atafanya. Akitaka kuiba pesa mingi kama that is angeiba wakati ako president, hata saa hii pia anaweza iba. So Ruto hamkatazi kufanya chenye anataka, unaona.
So nimeweza kuona watu wa mlima guys wanaandamana, wanasema President Ruto wakati Raila ameingia kwa siasa ametawanisha hii chama ya Jubilee ama chama ya UDA, ameifanya sasa imekuwa ya kikabila. Unaona, ameifanya imekuwa ya kikabila, na lengo ati ya Raila Odinga anataka impeach President Ruto. Unaona, kitu ambacho kimeweza kuleta Wakenya, kimeweza kufanya Wakenya sasa hivi my friend, wameibua maswali mingi sana. Unaona? So pande moja ya mlima ina support chenye Ruto anafanya na pande moja ya mlima haisupport chenye Ruto amefanya. Unaona? Wale watu walipiganga Raila Odinga wakiwa na Martha Karua kura wana support chenye Raila amefanya wakiwa na Ruto. Lakini wale watu ambao walipigia Ruto kura hao wako against Ruto. Unaona, wako against Ruto kabisa. Wanasema huyu Ruto anafaa avoid sana huyo mtu, huyo mtu sio mtu mzuri. Na unajua guys, wacha nikwambie, kati ya Wakikuyu kuna wale Wakikuyu ambao walishawekwa kasumba ya kwamba Mjaluo hafai kuongoza. Unaona, hawa watu hata ufanye namna gani, babu zao waliwafunza kutoka wakiwa wadogo, wamekuwa wakijua ya kwamba Mjaluo ni mtu hajatahiri, afai kuongoza. Unaona? Na kuna hii pande ingine ya Wakikuyu yenye inajuanga ya kwamba wakati Jomo Kenyatta alichukua ushukani, Raila Odinga wakati huo ndio alikuwa anafaa kuchukua, lakini aka insist yeye angeulizwa angesema kwanza Jomo Kenyatta akalie. So kuna wale Wakikuyu ambao wanakumbuka kabisa kabisa nyakati hiyo chenye kili happen, it was a favor from a Luo man kukubalia Mkikuyu kufanya nini? Kuongoza kwanza, alafu yeye aongoze wa pili. Unaona? Lakini betrayal ilikujia hapo in between, ikasababisha mpaka hata Oginga wakakosana na huyo Jomo Kenyatta, akaamua hata kuachana na hiyo kiti yenye alikuwa amepewa ya vice president, akaamua kujitenga kwa sababu aliona hata wakati wako na hawa watu, wakati yeye anaongoza wao wako busy pale kula kiapo ya kwamba hakuna siku Mjaluo atatuambia kwa sababu huyu mtu atairingi. So ni kitu kimekuanga, ni kitu kimekuwa kikikua, baadhi ya Wakikuyu wanajua hivyo. So wakati huu Raila amefanya ujanja. Sasa hivi yeye amekalia kiti na wamefukuza Wakikuyu kwa hii serikali. Sasa Wakikuyu wanaona wanaongozwa by force, na ni kitu ambacho hawatakangi. Hebu imagine mtu mwenye hamjakuwa mkitaka aongoze, sasa anawaongoza, na mnajua kabisa kabisa nyinyi hamfai kuongozwa na mtu mwenye hajatahiri. Niambie kama mnaweza kukubali. Lakini hawa Wakikuyu wengine wanasema hapana. Wakikuyu wamekuwa president wakati wa Jomo Kenyatta, waliongoza miaka mingi sana. Kidogo Moi akakuja akaongoza, Wakale wakaongoza miaka mingi sana. Tena Kenyatta akakuja nini, Mwai Kibaki akakuja akaongoza tena term sijui mbili. Uhuru amekuja tena Mkikuyu ameongoza sijui term mbili. Ruto ameingia na ameamua kushikana na Mjaluo. Hata si Mjaluo hajapewa uongozi yote, amepewa tu kiasi. Na Waluhya na Wajaluo wengi naona wanasema ni sawa. Lakini baadhi tu ya Wakikuyu ambao wanakasirika kuona ya kwamba ati Rigathi Gachagua alifukuzwa, hao wanataka huyu Raila atolewe pale, wanataka waende against huyu President Ruto ndio ili 2027 huyu Rigathi Gachagua akuwe president. Sasa Wakikuyu wengine wanaulizwa guys, kwani ni lazima tu kabila moja ikuange tu president? Hiyo ndo swali ambayo sasa hivi mambo yanaendelea Kenya, na mimi kama Jackson nimesema nikuje tu hapa ili tuweze kujadiliana. Tuweze kujadiliana. Kwani Raila kwa nini msimpatie tu aongoze? Kwa sababu wanaposema Gema for Gema guys, hapa hivi guys ukiangalia Kindiki Kithure, ladies and gentlemen, ni vice president na anatoka Gema. Mimi naona bado watu wa Gema wako kwa serikali. Lakini ndio uamini ya kwamba it's not about Gema. Hao wanataka Wakikuyu wakue, hao ndio vice president. Unaona? Kwa hivyo guys, mimi kama Jackson guys, mimi sina maneno mengi. Chenye mimi nilikuja hapa, nilikuwa tu nimekuja hapa ili tu analyze na nyinyi. Nyinyi mnataka Raila afukuzwe tu aende.
Unajua sasa hivi wakati Raila ameingia namna hii, Raila already asha promise Ruto ya kwamba hii miaka imebaki unaongoza vizuri bila maandamano, na pia wakati utasimama tena, as long as tuko na wewe, utachaguliwa tena bila hata vita. Unaona? Kama watu wa mlima wanataka kuandamana, waandamane, lakini kwa sasa hakuna kuandamana, nchi imetulia. Saa hii wanataka kujua jinsi ambavyo vitu zitaanza kushuka. Ndio kwa maana unaona Ruto anatembea akijigamba huku akijigamba gamba huku, anatembea usiku na mchana akiwa na furaha kwa sababu anajua hakuna mtu atapigana, unaona? Na unajua anapofanya hivyo anashumikia watu wa mlima, anawakasirisha, anawaudhi, wanamchukia zaidi. Kwa sababu amefukuza kila mtu katika hiyo serikali yake. Amefukuza Rigathi Gachagua, amefukuza wakina Ndindi Nyoro, amefukuza wakina Gathoni wa Muchomba. Na unajua ukiangalia mtu kama Kate Waiguru au wakina Ngunjiri, mnajua Ngunjiri. Ngunjiri ni wale watu walikuwanga against President Uhuru Kenyatta wakati alikuwa ameamua kusupport Raila Odinga. Hawa ni wale Wakikuyu ambao hawawezi wakakula sahani moja na Wajaluo. Unaona? Hawa hawawezi. Walichukia Uhuru kwa sababu alikuwa anataka Mjaluo aongoze. Unaona? Sasa hawa ndio wako na shida. Hawataki kusikia mtu Raila, hawataki hata kidogo. Huyo mtu ni mbaya, huyo mtu ni muuaji, huyo mtu sijui nini, huyo mtu hajatai. So many things guys, so many things ambazo hata mimi mwenyewe huwa sielewi. Hii siasa ya Kenya sasa hivi imekuwa ni ya ukabila tu, unaona? Ni ya ukabila. Hii miaka yote Wajaluo wameishi kuandamana, wameishi kulia, wameuliwa kwa wingi, wakitamani hata kukalia hiyo kiti, wakati watu wa mlima wanaenjoy. Sasa hivi tu ni kidogo tu, kitu kidogo tu wameshindwa kuvumilia. Tunaelekea wapi guys? Kwani nchi Mungu wakati alitengeneza alisema ya kwamba kabila tu moja litakuwa viongozi ama namna gani? Juu hata saa zingine mimi hushindwa hata kuelewa. Unaona, na kuna baadhi tu nimeona ya baadhi tu ya wananchi wa mlima hawataki kusikia hii mambo ya sijui Gema, sijui for Gema, hawataki. Juu hiyo ni kuendekeza ukabila my friend, hiyo ni kuendekeza ukabila. Nimeona wanawake wengi sana wa Kikuyu wanasema hapana, wacheni hata Raila aongoze, hata akiongoza hii miaka yote wacha aongoze. Juu already sisi tumetest hii kitu miaka na miaka. Na hata hawa watu wenye wanaosema wanakuwa against kuona Raila kwa serikali, si ati akitoka pale ati wao ndio watapewa, hapana. Ni ile tu yani wanataka kufeel superior, wanataka tu waone wako tu pale juu. Kazi tu ni kuchekelea wale wengine. Sasa hivi wacha nikuambie guys, ni utamu wakati uko pale juu na ni uchungu sana wakati ati munalia na watu wengine wanaona venye mnalia. So Wakenya tu tujifundishe kupendana, tujifunze kukua na ungwana na tujue kwamba Mungu alipotutengeneza hakuna mtu alichagua kuwa Mjaluo, hakuna mtu alichagua kuwa Mkikuyu. Unaona? Ni circumstances tu ndio zilitupata. Mtu aliamka tu akajikuta yeye ako kwa Ukikuyu, unaona? Sasa tupendane. Kama kuna mwanamke Mkikuyu anataka kuolewa na mwanamume Mjaluo, aende aolewe. Na kama kuna mwanamke mwenye ambaye ni Mjaluo anataka kuolewa na Mkikuyu, watu waoane, watu waanze kufanya nini? Lakini hii mambo ambayo nyinyi mnataka kuja kutuambia ya kwamba ati adoamuli masijui mnunulie Wakikuyu wenzenyu, msinunulie sijui kabila zingine, msinunue Isili, msijui msifanye nini guys. Hao ni watu wanataka kutupiganisha. Hao watu wanataka kutupiganisha, na sasa hivi ukabila ikianza, sasa hivi vita ianze tena, itatupeleka mahali pabaya. Wakati wanasema ya kwamba ati Amerika wameamua kujikalisha wenyewe, wamesema wataki kusaidia manchi zingine kwa sababu America comes first. Sijui wakati sijui vita zinafanyika huko hivyo sijui wapi Israel, hao pia wa Jews wamesema ya kwamba Jews for Jews, hawataki mambo ya watu wengine wa Palestina. Unaona? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha upendo kwa watu wenyu. Lakini ukiangalia hii kitu guys, wacha nikuambie, kwa Amerika kuna kuanga na wazungu wa kukuja na pia kuna kuanga na mablacks Amerika. Alafu kuna hawa wa Kenya ambao pia na wameenda huko na nchi nyingi wameenda huko na wakapata citizenship wakakuwa wa Americans. Unaona? So wakati unasema ati Amerika kwanza, unafaa Amerika sahii wafukuze wale wa Kenya wenye walipewa citizenship, wafukuzwe, wanyang'anywe zile citizenship, waambiwe wakwende kabisa, warudi kule walitoka. Unaona? Lakini hawafanyi vile. Wakenya Wako sawa, nchi zote zenye ziliendanga huko wakapata citizenship wako tu sawa. The only problem yenye US haitaki ni pesa za Amerika kuenda kusaidia Kenya, kusaidia hizi nchi za nje. Hiyo ndio haitaki. Lakini hapa kwa Kenya hapa, Mjaluo ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya. So ukisema Wakenya kwa Wakenya ati wasisapoti Wakenya, hiyo ni ukabila. Kenya tuko tribes ngapi? 40 na ngapi? So you can imagine hizi kabila zote wakisema wajitenge, hapo tuko na nchi kweli? It is very different with that thing yenye ambayo inaendekezwa huku hivi kwa mtandao guys. Watu mjipange na watu mkue careful guys. Msipochunga guys, wacha nikwambie, vizazi vyenyu vitaisha. Kenya tutaanza ukabila, tutakuja tukue kama Rwanda. Tutakuja tuuane wenyewe kwa wenyewe bila kujua ya kwamba tunauana. Sababu kila mtu ana deserve kukalia hiyo kiti. Unaona? Anyway guys, maoni yenu sijui ni gani, mtaacha maoni yenu hapo hivyo mniambie ni nini maoni yenu. But mimi kwangu mimi ningependa tu kama mtu ametumia ujanja yake amejipata kwa hiyo kiti akalie. Wacha ashukishe maisha. Maisha ni ishuke kwanza, vitu zirudi sawa, watu waache kuumia, wache tuanze kukua na mahospitali bure, tuanze kukua na vyakula bure, lakini watu already wameshatajirika wakina Ndindi Nyoro, already hao ni mabwenyenye. Ukiangalia ile utajiri wamepata within a short while ni nyingi sana. Na those are the people who are fighting other religious ama other tribes, unaona? Wacha maskini walie. Maskini ndio wanafaa kulia, lakini matajiri already wako na pesa, wako na mabuildings, washajipanga. Ni uchungu sana. Mimi sina mengi guys, ni hayo tu machache. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Wakenya msidanganywe na Wakikuyu. Wakikuyu wananga siasa ingine apart from kuchukia Raila, hiyo ndio siasa yao. If you want to become a leader in Mount Kenya, wewe chukia tu Raila, wewe anza kusema yule mzee mgoroki, vitu kama hizo, na watu watakupigia makofi, kwa sababu Wakikuyu walikula kiapo wachukie Wajaluo after independence. Wakikuyu wanapiga kura kwa yule mwenye anachukia Raila zaidi, na William Samoei Ruto alijua hivyo in 2022 wakati Raila alikuja tu handshake na Uhuru Kenyatta. Ruto alijua ya kwamba Wakikuyu penye Raila ako watatoka. Ruto akakuja akaingia Mount Kenya wakiwa hawana leader, wakiwa hawana party, lakini ajenda yao ilikuwa ni moja, kuchukia Uhuru na Raila. Wakajipata pabaya wakati Gachagua alikuwa ameingia kwa hii serikali kama deputy president, akatolewa akakuwa impeached. Hawakuwa na numbers hata kusave Gachagua. Sahii wanapiga kelele kila mahali, sijui oh, wako na numbers. Hizo numbers zilikuwa wapi wakati Gachagua alikuwa impeached? Ruto alikuwa tu sawa na Gachagua alikuwa anaongea na zile meno zake kubwa kama za punda. Oh, hii serikali ni ya shareholders. Wakikuyu wako na shares, wale Wakenya wengine they don't matter. Wakikuyu walikuwa wanapiga makofi, yeah, Gachagua ndio mtu wetu kwa sababu anachukia wale wengine. Ati saa hii sasa William Samoei Ruto ni mbaya kwa sababu ameleta Wakenya wengine kwenye hii serikali. Wakikuyu walikuwa wanataka hii serikali iwe yao na walikuwa wamekazia William Samoei Ruto sana, walikuwa wanataka kung'atua William Samoei Ruto uongozini, waingie hapo, na hiyo inajulikana, walikuwa wametumia Gen Z. Politicians wa Kikuyu pia ni werevu, wanajua venye Wakikuyu wanafikiria. Sasa hii wanajua kwamba yule mwenye atakuwa anapingana na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto ndio atapewa kura 2027. Na Wakikuyu, wacheni niwaambie, raundi hii mkiendelea na that kind of stone age kind of thinking, siasa yenyu ni kuchukia Raila Amolo Odinga, raundi hii mtaisha kabisa. And William Samoei Ruto is a political genius. Na anajua venye mnafikiria, aliona venye mlijaribu kumng'atua uongozini na maGen Z, sahii anawajua vizuri. Ati Ruto atakuwa one term president. Mko na mchezo. Wacheni tungoje 2027, wacha nisiongee mob. My name is Pascal Sungu na nimesema ukweli.
Wakikuyu, lakini shida yetu inakuanga wapi? What does Raila owe us? Eh? What does that old man owe us? We have never supported him. We have never stood by him. There is nothing. We have never, ametuomba kura mara ngapi? We've never supported him. Hmm? Not even a day have we ever stood by him, listened to him, nothing. But when it comes to him doing whatever he wants to do with his life, we are on his neck. Akiamua sasa ninataka kufuata huyu ama kufanya na huyu, tunataka kummaliza. Why? He does not owe us anything. He is not obligated to us. Why do we have a problem with who he decides to work with, who he decides to be a friend to, who he decides to... Why? First of all, sisi tu tulieka Ruto kwa hiyo kiti, tukamwamini, tukajua huyo ni mtu atafanya kazi.
Sasa mtu anajaribu kufanya kazi na mwenye sisi pia tuliamini tuko na shida. Kwa nini? Kwa nini? Why do we have a problem? We trusted this country in the hands of Ruto. We trusted ourselves in the hands of Ruto. Now Raila may decide, okay, let me also help you guys support Ruto. Now we have a problem. Now what do you want him to do? Why do we always act like we are so entitled to what Raila is doing? Why are we entitled? Huh? This man has come to us how many times? Ninaomba kura zenyu hivi na hivi na hivi. Anatukanwa, anaambiwa rudi, rudi, ulikuwa wapi Bondo, rudi Bondo, oh nini nini. Na akitujoin kwa decision yetu tuko na shida. Why? Why? Why are we entitled to what this man decides to do with his political life, with his personal decisions? Why? We can all agree that hasira yetu haiko ati Raila ameshikana na Ruto. Now history ya oh Ruto is this, oh Ruto is this. If Gachagua was there right now, If Gachagua angekuwa hapo hivyo and let's say that Raila did not talk about handshake, hakuna hata mwenye angekuwa na complain. Hakuna mwenye angekuwa na complain. But now the problem is the same person you did not want is now here supporting the same person you voted for, and now the Gachagua is out. Now hiyo ndio uchungu mahali iko. We are literally leading in tribalism in this country. We are literally leading in tribalism. We are very tribal. Right now we are acting like the goat wives akiletewa nini? Akiletewa second wife. Badala ang'ang'ane na bwana yake mwenye anam owe loyalty, ndio huyo ameenda kupigana na side chick kama the second wife. Anapigana na mwenye hata ham owe anything. That is how we are behaving. We are behaving like goat wives who have misplaced priorities, do not know how to handle their problems. Now they are looking for who to blame for their predicament. Badala enda apigane na bwana yake mwenye ndiye anam owe loyalty, mwenye hakukuwa anafaa kuleta huyu mwanamke. So right now we are fighting Raila when the person who owes us, the person who owes us is Ruto. We are not mentioning him anywhere. Saizi tu tuko, oh Raila this, Raila that. What does Raila owe us? I'm asking you again, what does Raila owe us?